Kutokana na kusuasua kwa mradi wa usambazaji wa umeme katika vijiji vya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameagiza wakala wa nishati vijijini REA kutomuongezea mkataba mkandarasi anayetekeleza mradi huo. Hatua hii imekuja kutokana na mkandarasi huyo kuonekana akisuasua katika utekelezaji wa majukumu yake, hali inayosababisha baadhi ya wananchi wa Mvomero kushindwa kupata huduma ya umeme kwa wakati.
Nasema hivi, kilichoongelewa na viongozi ni sahihi kwamba kwenye hii wilaya tuna vijiji 60 na kimsingi vile vijiji vimeshakabidhiwa kwa mkandarasi.
Hapa tunaenda kwenye ndio wananchi waone leo ikikabidhiwa.
Serikali imeshafanya kazi yake ya kutoa fedha.
Au sio?
Kuna jumla shilingi milioni 33 point zimeshatolewa na mkandarasi yuko site. Changamoto tulionayo ni kwamba mkandarasi anasuasua, na Mheshimiwa Katibu, jana ulipata taarifa kuhusiana na jambo hili, na leo tumeona ni busara tumlete mkandarasi mwenyewe ili aweze kutuambia hapa, kwa sababu sisi kama viongozi wa tuliosimamia kwenye eneo hilo tumeshakaa naye vikao vingi, hatupate majibu ambayo yanatufurahisha. Na cha zaidi tulishamuomba RC, RC anajua, amefuatilia na yeye ingawa hajashindwa, lakini sasa bado spidi ya mkandarasi sio. Mkandarasi yuko hapo, naomba uje utupe maelezo kwa nini vijiji 60 vya Mvomero havikamiliki.
Haya bwana. Habari yako? Mimi sitaki mkono wako, nataka umeme. Sisi tunataka umeme, eti tunataka mikono. Haya tusaidie bwana. Lini watu wanapata umeme?
For these 60 villages, they will complete by end of June.
When, pardon?
End of June.
End of June.
Yes.
Mkataba wake unaisha lini?
Mkataba wa mradi unaisha mwezi wa pili tarehe 28.
End of June anaendaje?
Alikuwa na changamoto kidogo ya material kutoka China, alikuwa naomba extension ili end of June awe amemaliza kazi.
REA njoo, mtu wa REA. Nyinyi mmemuongezea huyu jamaa mpaka Juni? Atamaliza Juni, maana yake ashajipatia mamlaka ya kujiongezea mkataba.
Hayo ni maelezo yake binafsi, lakini hatujamuongezea.
Sasa we mwajiri, hebu waambie wananchi nini kinatakiwa kufanyika na nyinyi mmejipanga kufanyaje?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama meneja wa TANESCO alivyosema, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 71 kwa ajili ya kuweka umeme kwenye mkoa wa Morogoro, na mkandarasi kwenye wilaya hii ana vijiji 60 ambavyo anatakiwa aweke umeme, lakini amekuwa akisuasua. Tumechukua hatua za kumuonya na pia kuweka kwenye mamlaka zinazodhibiti wakandarasi pamoja na wahandisi, na lengo kubwa ni kwamba kwa sababu ya kimkataba, itapofika hatua ya kuondoa au kukatisha mkataba, na pia tutaomba zile mamlaka zisimruhusu tena kufanya kazi sehemu nyingine. Na mpango ni kama serikali ilivyopanga ni kwamba vijiji hivyo vyote lazima vifikiwe na umeme. Na tunachoshukuru ni kwamba serikali imeshatoa fedha, hizo fedha zipo, sio kwamba hazipo, hizo fedha zipo. Kwa hiyo tunachohakikisha ni kwamba huu mradi unatekelezwa.
Sawa, sasa tukubaliane hapa. Vijiji 60 vinataka umeme. Huyu bwana mpaka mwezi wa tatu, mkataba wake unakoma lini?
Tarehe 28 ya mwezi wa pili.
Tarehe 28 mwezi wa pili.
Ndio.
Asituletee hadithi ya Juni ya mwezi wa sita.
Sawa mheshimiwa.
Atuambie mpango wake mpaka mwezi wa pili tarehe 28, maana yake mwisho wa mwezi wa pili atafanyaje kuhakikisha wananchi wanapata umeme. Afadhali aweke 80%, tunaweza tukamsamehe 20, tukamwambia Malizia malizia mwezi mmoja. Uongo ukweli? Lakini dalili kama ni vijiji 60 bado. Na huyu bwana amepewa mkataba lini?
Ilikuwa ni mwaka 2021 mwezi wa 8.
Na ameshafanya vijiji vingapi
Ameshafanya vijiji kwa Mvomero ni vijiji 11.
kwa hapa Mvomero? Maana yake ni sawa na asilimia kama 10
Ya sawa kabisa.
au 15.
Ni kama asilimia 15 20.
Sasa maana yake ameshatumia muda mwingi, anawezaje akatumia miezi 6 kumalizia vijiji vyote?
Ya pengine katika hilo ni kwamba hilo fungu lake linajumuisha pamoja na Ulanga na Kilombero, ambako Ulanga na Kilombero ameshamaliza. Kwa hiyo baada ya kumaliza kule ndio amehamia huku, lakini bado tunaona mwendo wake sio mzuri sana, lakini kule Ulanga na Kilombero ameshamaliza.
My friend, we want to see things happening, okay? Hii maneno neno hatutaki. Sawa? Hii mambo ya sijui kesho, kesho kutwa dilidali hatutaki. Umepewa kazi ya umma, pesa hiyo ni ya wananchi, wanataka kuona umeme. Umeme kwetu sasa ni huduma, sio starehe. Kweli si kweli? Haya mambo ya kutafuta watoto gizani tulisha staafu. Kweli si kweli? Tunataka tuwe tunaonana usiku uwe mchana na mchana uwe mchana. Kweli si kweli? Ndio. Tunataka umeme. Kwa hiyo nendeni mkajipange, huyu bwana afanye kazi. Hawezi, vunjeni mkataba wake. Taratibu za kisheria zipo na zinaruhusu. Hawezi, atengeneze mazingira ya subcontract, hairuhusiwi.
Inaruhusiwa.
Kwa nini hamumlazimishi kufanya hivyo? Hata humu unaweza ukakuta kuna vijana wamesoma VETA humu, wakipewa hiyo kazi wanaweza wakafanya, ni swala la kuwaunganisha tu. Kweli si kweli? Subcontract hana uwezo wa subcontract, mweke utaratibu hiyo kazi ifanyike. Lakini watu wa namna hiyo ambao hawawezi kwenda kutumia fedha, Mheshimiwa Rais na serikali wanatoa fedha kwa ajili ya kuleta matokeo. Haiji pesa huku kwa ajili ya kuja kukaa kwenye akaunti za watu. Kweli si kweli? Wananchi wanataka waone hizi fedha zikiwabadilishia maisha yao, na hiyo ndio malengo ya serikali. Serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kukaa miguu sawa hivi tunasubiria miujiza, tunataka tuone mambo yakitokea. Sawa? Nendeni, tunataka majibu. Na aseme mara nyingine mumupatie jukumu ajikomiti kwa maandishi. Sisi kabla hatujaondoka tuone commitment yake. Anasema atafanya kwa namna gani, na tutapima hiyo performance aliyoiahidi kwenye karatasi, kwenye uhalisia. Sisi tuna watu kwenye kila eneo wa kutupa hizo habari, sawa?